Majina naitwa Dunia Haruna. Kimsingi nimetanabaishwa na kauli za mtiania wa CCM Bwana Kandahari baada ya kudhihaki wasomi na kudhihaki watu wenye jitihada binafsi za kuwasomesha wasomi hao kwa kauli zilizonukuliwa siku ya mkutano mkuu wa kuwatambulisha wabunge na madiwani kwamba
Sisi tulioko hapa sote tunajua hatuna degree. Sote hapa tulioko hapa hatuna degree. Hatutegemei degree. Degree ndugu zangu ni karatasi. Msidanganywe na degree tafadhali sana. Degree gani anazo? Degree ni karatasi. Tena karatasi lenyewe huwezi kulikokea hata muhindi wa shilingi 500 ukaiva.
kitu ambacho hajui Bwana Kandahari, na mimi ningeomba kumtazamisha kwa jambo hilo, kwamba kudharau wasomi peke yake ni kudharau pia wazazi ambao kimsingi wamewapeleka shule wasomi hao. Kwa hiyo ni kudhorotesha mfumo wa vijana kuona kwamba elimu si kitu na badala yake waamue vinginevyo. Kimsingi Bwana Kandahari anayo haja sasa ya kujipambanua dhidi ya kauli zake, kauli inayogawa watu kwa elimu na mitazamo. Na kimsingi peke yake anajua hana elimu ya degree, lakini ndiyo maana anaona kwamba degree ni jambo gani? Yaani hakuna sababu ya mtu kuwa na degree. Anaona kuna sababu ya mtu kuwa ni hajasoma na anakwenda kwenye bunge la jamhuri, mtu ambaye hawezi kutafsiri sera vizuri, mipango, mtu ambaye hawezi kujua wakulima kwa wakati huo wanataka nini, kwa sababu hivyo vitu vyote vinahitaji elimu. Sasa kwa muktadha huo, Bwana Kandahari ametukosea sana wana Kigoma Kusini. Kama ingewezekana angeturejea akatuomba radhi. Amekuwa akiomba kura kwa kujisifia utaji wake.
Nipeni kula mimi Kandahari, na wahakikisheni vijana, naanzana na Nguruka, natoka kuapishwa vijana na wasambazia mapikipiki, Nguruka inazagaa. Tafadhalini msifanye makosa, hawa wanatafuta fedha, wanatafuta maisha. Msiwaangalie, wanatafuta wapate noti, hawatawajali. Hana gari ya kutembelea, hana chochote. Tafadhalini wekeni kura kwa Nuru Isa Kashakari. Wakina mama, baada ya mimi kutoka kuapishwa, na waletea mitaji. Kaeni mkawa kula, nendeni mkaulize nilichokifanya Kazuramimba, nendeni mkaulize nilichokifanya Kigoma, nikiwa mimi bado diwani. Ndugu zangu, macho tu yanajionesha. Kigoma sio mbali, mkitoka hapa mkaenda Kigoma mtaona vibanda vingi vimeandikwa Kandahari vya pikipiki. Wote nimewaajiri mimi, nimewapa pikipiki, wananilipa hela kidogo kidogo na watoto wanapata riziki.
Mheshimiwa Kandahari anatakiwa kukumbuka kwamba Kazuramimba iko ofisi ya CCM, haina hata madirisha. Na pale Uvinza kuna ofisi ya chama inaendelea, haijakamilika. Angeweza kuelekeza jitihada zake huko na harakati zake, tukaona kwa mfano aliofanya. Lakini si kudhihaki eti degree si chochote. Ni anatukosea sana vijana na anatukosea wana Kigoma Kusini na jitihada za wazazi wanaojitahidi kupeleka watoto wao shule.
Kwa jina naitwa Osman Mwasuli, ni mkazi wa Sigunga, mwanachama wa CCM kindakindaki. Mimi bwana, kuna vitu vingi nimeviona baada ya kuwa tumefanya uchaguzi, imejitokeza vitu vingi sana kichama vilivyotokea, lakini kuu zaidi ni baada ya kuwa tunafanya uchaguzi, lakini kuna vitu vilikuwa vinafanyika vya mtu fulani, watu kuongea wanakuwa wanashindwa. Lakini nikaona sasa kichama, ili kuboresha chama, baada ya kuwa nasikia maoni tofauti tofauti, nikabidi mimi niweze kujitokeza na kuweza kusema. Maana watu wengi wanabaki wanafia rohoni kusema, wanashindwa, wanaogopa kufanyiwa vitu vibaya. Lakini kichama mimi nibidi niongee kwa faida ya chama na kuboresha chama chetu, hasa kwenye wilaya yetu ya Uvinza. Kuna mgombea mmoja Bwana Kandahari, yule sera yake kubwa alikuwa anapita kidini. Hasa akiwa anapita mtaani akikutana Muislamu mwenzake anamuuliza, "Ba wewe ni mjumbe?" "Eh, ba mimi ni mjumbe bana." Sasa bana, kwa kuwa ni mjumbe, nichague mimi Muislamu mwenzako bana, usimchague fulani na fulani, akiwa kama anaonyesha ishara kutajwa na majina ya wagombea wengine. Usichague makafiri bwana, chague mimi Muislamu mwenzako.
Sasa vile vitu, je, kichama vinatupeleka wapi? Kichama vinakuwa vinatupeleka wapi? Na sisi ukiangalia utaratibu wa chama chetu, ina maana hatuna mambo ya dini, tuna mambo ya CCM wote kwa pamoja, kwamba leo unapoenda kupeperusha bendera ya chama ili sisi wote, haijalishi Muislamu wala Mkristo, tuweze kuungana na wewe. Sasa kwa mfano mimi Muislamu nimchague Muislamu mwenzangu, haya na wajomba zangu ni Wakristo, wasimpe huyu kwa sababu ni mwanachama ambaye ni Muislamu? Jibu vinakuja havipo. Kumbe sasa mimi nilichokuwa ninaomba kwa wana CCM wenzangu ambaye watakaokuwa wananisikiliza na waweze kufungua masikio vizuri kwa mapana, kwa niaba ya kuweza kukinusuru chama chetu kwenye wilaya yetu. Sisi tuna mahitaji mengi sana ambayo tunahitaji. Ndio vitu Bwana Kandahari alikuwa anapaswa aje kutueleza baadhi ya wananchi na wanachama wa CCM. Je, naombeni dhamana. Naombeni dhamana, mimi mkinipa nitafanya moja, mbili, tatu. Si kwanza kutuletea mambo ya udini. Bana mimi Muislamu mwenzako, haya je, Mkristo asikupe? Kama Mkristo asipokupa kula zako zisipotosha, sasa yule Mkristo anafaa? Sawa, Mkristo kafiri yule, kama sera zake jinsi zilivyo. Huu mgawanyiko anaoutengeneza kwa sasa ni mgawanyiko mkubwa sana na mpasuko anataka kutuletea kichama. Sisi tuna mahitaji tofauti na hayo anayosema yeye ya kidini. Kama yeye anajua kwamba dini ndo laweza kumpitisha, linaweza kumpitisha, basi aende akagombee huko BAKWATA, atapata uongozi. Aende huko kama makao makuu, kama anataka ushehe wa mkoa atapata. Lakini kama anapokuja kwenye hoja ya siasa na sera kichama, inatakiwa tusimame kichama na aje na topic ya maongezi muhimu ambaye anaweza akatusaidia sisi wananchi wa wilaya ya Uvinza ambaye tunaathirika kwa muda mrefu. Nyinyi wakubwa mlioko huko juu, mjaribu kuvichakachua kwa mapana, muangalie, mtagundua baadhi ya madudu mengi sana aliyokuwa akiyafanya huyu bwana. Unaona, mkishagundua hilo, huenda mnaweza mkatuletea hata mbunge anaweza akawa ni manusurina yetu ya kuweza kutupatia baadhi ya vitu.
Kwa majina naitwa Hassan Kavakule, natokea kata ya Basanza, wilaya ya Uvinza, jimbo la Kigoma Kusini. Ninataka kuzungumzia kuhusiana na uchaguzi uliofanyika wa kura za maoni ambao ulikuwa nafikiri tarehe 4 ya mwezi huu wa 8. Uchaguzi huu wa kura za maoni umekuwa na changamoto nyingi, na hasa kwa wagombea wa masuala ya ubunge jimbo la Kigoma Kusini, hasa kwa Bwana Nurdin Kashakari almaarufu Bwana Kandahari. Huyu bwana amekuwa akitumia sana rushwa kali sana, lakini pamoja na udini mwingi. Amekuwa akihamasisha sana Waislamu kumpigia kura kwa malengo ya ni kwamba Waislamu watampigia kura na kuweza kuhamasisha viongozi wa kidini kuweza kuwashawishi ili waweze kumpigia kura za maoni kwa kuwa atawasaidia. Sasa hiki kitu kwa mimi binafsi na hasa wana jimbo la Kigoma Kusini ambao wanaoamini masuala ya uzalendo Tanzania ulio haki kabisa, hiki kitu hakikubaliki, kwa sababu Tanzania haikuishi katika masuala ya udini wala ukabila. Viongozi wote ni sahihi na tumeasisiwa katika nchi ambayo sio ya udini, ni nchi ya kizalendo, nchi ambayo imekuwa ikipinga udini toka tulivyoasisiwa na Mwalimu Nyerere na ukabila. Vitu hivyo havikubaliki. Tunapotaka kiongozi, tunamtaka kiongozi ambaye hazingatii masuala hayo, kwa sababu Watanzania wameasisiwa katika hayo malezi ya kiumoja, katika mshikamano wa pamoja bila kuzingatia udini. Hizo nchi zipo, lakini sio Tanzania na hasa jimbo la Kigoma Kusini, hayo mambo hayapo. Wamepita viongozi wengi, wapo wameongoza toka zama ambao mimi nikiwa ni mdogo, wakina mbunge ambao ni amechukua muda mrefu sana. Wapo wa hivi karibuni kuna mama ambaye anaitwa Hasna Katunda Mwilima, alikuwa ni Muislamu, hakuchaguliwa katika misingi hiyo. Baada ya hapo akaingia Mheshimiwa Bidyanguze, hakuchaguliwa katika hiyo misingi. Baada ya hapo ametoka, lakini imeingilia katika masuala ya uchaguzi ambao yani umekisiri na umeonyesha kabisa wazi kwamba ulikuwa wa udini na ukabila, lakini pia masuala ya rushwa ya wazi wazi ya kila maeneo. Utaona kila mtu anazungumza Kandahari Kandahari, lakini lengo kubwa ni kutaka kupewa rushwa na vitu vingine kama hivyo ambavyo kimekuwa kitu ambacho sio sahihi kabisa. Mimi naomba nipinge jambo hili, hili jambo sio zuri. Mimi naomba viongozi wa kitaifa wachukue hatua za kinidhamu kabisa kabisa katika swala hili na kuhakikisha wanafanya maamuzi ambayo ni sahihi, kwa sababu hili jambo kama litatokea na likafanyika katika sura hii, Litakuwa limetuingiza wanajimbo la Kigoma Kusini katika ubaguzi ambao hauna msingi wa aina yoyote. Niombe sana viongozi wa kitaifa lichukulie jambo hili kama ni swala la muhimu sana, kuweza kutoa adhabu kali kwa yule atakayeonyesha au ambaye ameonyesha waziwazi. Mimi nimeona na nimekuwa nikishuhudia sana mambo yakifanyika maeneo mengi. Hiki kitu sikukubaliana nacho, na nimeona niwaambie Watanzania wakielewe wazi wazi kama mimi sijafurahishwa nacho hiki kitu. Mimi nimesema wazi kabisa natokea Basanza, lakini hiki kitu nimekiona katika maeneo mengi na marafiki zangu wanatoka maeneo mengi ya jimbo hili la Kigoma Kusini. Wamekuwa wakitoa taarifa hizi, lakini mimi mwenyewe kwa macho yangu na masikio yangu nimeyaona haya mambo yakitokea. Kwa hiyo naomba serikali yetu ijue kabisa hiki kitu hatukukizoea, na kama tutazoea kuweza kupata viongozi ambao wanaoamini kwamba wao wakiwa na viongozi wengi wa kidini watawachagua, au wakiwa na kundi kubwa la kidini watawachagua, hiki kitu kitatugawa sana, kitatuweka katika mazingira ambayo sio sahihi, na naamini kabisa kitakuwa sio jambo ambalo linaweza likafanya wana jimbo la Kigoma Kusini wapate kiongozi ambao yuko sahihi. Na chama changu nakiamini, mimi ni mwana CCM halisi kabisa, mwenye kadi yangu halisi, lakini naomba chama kifanye maamuzi sahihi na ikibidi kiwawajibishe viongozi wa namna hiyo wanaweza kugawa watu katika masuala ya kidini.
Mimi naitwa Lazaro Kibaze Msaro, naishi Kibaoni. Nazungumzia swala la uchaguzi wa Kigoma Kusini, kura za maoni, jinsi ulivyoendeshwa na wagombea wetu, hasa upande wa udini. Udini unakwenda kutugawa kwa sababu unaona uchaguzi ukishaingiza udini, nchi yetu kwa mfumo wetu hakuna udini wala ukabila. Sasa katika Kigoma Kusini, jimbo la Kigoma Kusini, udini umeendeshwa sana na rushwa imekathiri sana, unaweza kusababisha watu ikatugawa kwa wingi zaidi, na nchi hiyo haina mfumo huo. Kwa hiyo mimi maoni yangu kweli nilikuwa naonelea kwamba yoyote yule aliendesha kwa udini na ukabila, udini kwamba uzawa si na nini, yaani mambo mengi walikuwa wanasema, na kutoa fedha nyingi kwa kupoteza mtu ambaye hana fedha, lakini anaweza kuwa na sifa nzuri ya kuongoza Watanzania wa jimbo la Kigoma Kusini. Sasa maelezo yangu mimi hayo sikuwa tayari kuyafurahia kwa sababu najua sisi tunachotaka kulenga ni kitu kimoja, kwamba kura za maoni Kigoma Kusini tukipiga sahihi, basi na vyama vingine haviwezi kuona kama kuna shida, lakini tukikosea, na ndio maana sisi Chama cha Mapinduzi tunapofanya maamuzi tunaanza sisi, wao tukifanya vizuri wala hawezi hata kuhangaika, lakini tukikosea, tunapokosea tu basi sisi ndio tunasababisha tuwape nafasi vyama vya upinzani. Kwa hiyo mimi nifikiri kwamba wanaohusika na hili kura za maoni, viongozi wa juu, naomba wachukue maamuzi magumu kwenye jimbo letu la Kigoma Kusini, kwa sababu uchaguzi umefanyika wa kura za maoni si wa huru na haki kabisa. Wanatembea usiku kwa kuwapa tu fedha, sio kwa kuambiwa. Mimi nikiwa naishi kata ya Uvinza, hasa Kibaoni, kulikuwa na shida, kulikuwa na shida. Sasa ikishakuwa hivyo, kuendesha kwa rushwa namna hiyo, na sisi wenye Chama cha Mapinduzi unaleta kero, tuache vyama vingine, unaleta kero kwa sababu unakuja kuonyesha kwamba ambao hawakupata hela, ambao wanataka kumpa mtu ambaye yuko sahihi, wanabadilika, watubadilisha. Kwa hiyo tunakwenda kumpa mtu ambaye yani hatumpendi, na kwa sababu ya fedha ni vishawishi vikubwa ambavyo vilikuwa vinatangulia mbele kwenye jimbo hili la kwetu. Wale wanaohusika kuangalia hili kwamba ifikapo mwezi wa 10 itatusumbua sana, itatuhangaisha kwa sababu itatugawa Tanzania wa jimbo hili. Sasa kabla ya kuigawa, naomba kwamba ifanyike haraka kabla ya uchaguzi, majina yakija basi yaje ambayo wale ambao hawakutumia rushwa, hawakutangaza udini, hawakutangaza ukabila, mimi natoka sehemu fulani, mimi ukoo wa fulani. Hapa tutangaze, hatuongozi kwa sababu ya ukoo, au la jina kubwa, kwa sababu tuna yule anayejitokeza ambaye tunajua ni mwenzetu, hata kama hana fedha ya kuhonga hela tunajua anaweza kutuongoza, basi huyo itakuwa ndio tumpeleke awe mwakilishi. Lakini kwa swala la fedha na swala la udini ni mbaya mno.
Kwa majina naitwa Nuru Isa Kashakari, jina maarufu naitwa Bwana Kandahari. Tafadhalini watu wa Nguruka, sisi tulioko hapa sote tunajua hatuna degree. Sote hapa tulioko hapa hatuna degree. Na kuombeni Jumatatu wekeni kula kwa Nuru Isa Kashakari. Nina agenda muhimu kwenu Wananguruka, hususan vijana. Bodaboda mpo, msidanganyike tafadhalini, nendeni muone wenzenu Kigoma. Kama niliweza kuwaajiri vijana, nimewapa bodaboda 400. Je, nitashindwa nikiwa mbunge? Tuache porojo. Ndugu zanguni, nipeni kula mimi Kandahari, na wahakikisheni vijana, naanzana na Nguruka, natoka kuapishwa vijana na wasambazia mapikipiki, Nguruka inazagaa. Tafadhalini msifanye makosa, hawa wanatafuta fedha, wanatafuta maisha. Msiwaangalie, wanatafuta wapate noti, hawatawajali. Hana gari ya kutembelea, hana chochote. Tafadhalini wekeni kura kwa Nuru Isa Kashakari. Wakina mama, baada ya mimi kutoka kuapishwa, nawaletea mitaji. Kaeni mkawa kula, nendeni mkaulize nilichokifanya Kazuramimba, nendeni mkaulize nilichokifanya Kigoma, nikiwa mimi bado diwani. Ndugu zangu, macho tu yanajionesha. Kigoma sio mbali, mkitoka hapa mkenda Kigoma mtaona vibanda vingi vimeandikwa Kandahari vya pikipiki. Wote nimewaajiri mimi, nimewapa pikipiki, wananilipa hela kidogo kidogo, na watoto wanapata riziki. Tafadhalini wakina mama, nitahakikisha mnapata mikopo. Lakini sote hapa Nguruka tunategemea kilimo, hatutegemei degree. Degree ndugu zangu ni karatasi, msidanganywe na degree tafadhali sana. Degree gani anazo? Degree ni karatasi, tena karatasi lenyewe huwezi kulikokea hata muhindi wa shilingi 500 ukaiva. Tafadhalini, wa kuwanusuru ninyi, hawa wanatafuta maisha, wa kuwanusuru ninyi ni mimi Kandahari, na wahakikishieni kila kitu kitakwenda vizuri, kila kitu kitabainishwa vizuri. Nipeni kura niende bungeni, mtaona matatizo mtakaokuwa mkiniagiza. Kata moja ina sekondari 4. Alafu leo hii anatotangazia degree, ni mtoto wenu muonyeni, hana kitu. Tafadhalini, degree haiwezi kumsaidia chochote. Mimi nikienda kule nina mahusiano na watu wengi, miradi mbalimbali mtaipata. Hivi kuna mjinga ambaye anamiliki pesa? Tafadhalini sana, nadhani mmeelewa. Asanteni sana.